Serikali imesema mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa umekuwa ukiongezeka kwa mwaka hadi mwaka, ambapo wakati wa uhuru mwaka 1961 sekta ya viwanda ilikuwa ikichangia asilimia 3.5 ya pato la taifa hadi kufikia asilimia 17 mwaka 2021. Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amesema hayo jijini Dodoma wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuhusu maendeleo na mafanikio ya miaka 60 ya uhuru kwa sekta hiyo muhimu.
Kwa sasa tunapozungumza kwa upande wa viwanda, kwa tathmini ambayo tumeifanya mwezi Julai mwaka 2021, tunavyo viwanda jumla 80,696. Sijahesabu kile kiwanda ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu amekizindua jana kule Salasala, kiwanda cha Sika. Ukihesabu na kile ni 80,697. Ninapozungumza hivi kuna wengine wanafungua viwanda. Kwa hiyo utakapofanya tathmini nyingine tutajua. Na viwanda hivi tunavigawanya katika makundi makubwa manne. Kwanza tuna viwanda vikubwa. Vikubwa maana yake nini? Vile viwanda ambavyo vinaajiri watu 100 na kuendelea na ambavyo vina mtaji zaidi ya milioni 800. Ukiwa na kiwanda cha namna hiyo tunakuita wewe ni kiwanda kikubwa bila kujali unazalisha bidhaa gani. Viwanda hivi tunavyo 618. Na viwanda vya kati, viwanda vya kati maana yake ni viwanda ambavyo vinaajiri watu kati ya watu 50 mpaka 99 na vina mtaji kati ya milioni 200 mpaka shilingi milioni 800. Viwanda hivi tunavyo kwa sasa 684. Kundi la tatu ni viwanda vidogo. Hivi ni vile viwanda ambavyo vinaajiri watu 5 mpaka 49. Viwanda hivi vinakuwa na mtaji kati ya milioni zaidi ya milioni 200 lakini chini ya milioni 800. Na viwanda hivi samani kati ya zaidi ya milioni 5 na mtaji usiozidi milioni 200 ndio tunaviita viwanda vidogo. Kwa sasa viwanda hivi tunavyo viwanda 17,267. Na mwisho tuna viwanda ambavyo tunaviita viwanda vidogo sana. Hivi ni vile viwanda ambavyo vinaajiri mtu mmoja mpaka wanne na mtaji wake kweli haufiki au hauzidi shilingi milioni 5. Kwa hiyo na kiwanda cha namna hiyo na milioni 1, milioni 2, unawekeza kiwanda chako hapo, unaajiri watu mmoja mpaka wanne, unazalisha, unapata bidhaa, unauza. Hiyo tunaita ni kiwanda. Na viwanda hivyo kwa sasa ndio vingi, asilimia 77.1, na vipo jumla viwanda 62,400. Kwa hiyo ndio tathmini katika miaka yetu 60 ya uhuru. Tunasemaje? Tunasema ni kwamba sekta ya viwanda na biashara katika kipindi cha miaka 60 imepitia katika vipindi vikubwa vitatu.
Serikali pia imewezesha shirika la utafiti wa viwanda kuboresha maabara ya chakula kwa kuongeza vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuhudumia viwanda vya kusindika vyakula nchini. Profesa Mkumbo amesema hadi kufikia mwaka 2020 nchini imefanikiwa kujitosheleza katika baadhi ya bidhaa muhimu zinazozalishwa nchini zikiwemo saruji, marumaru, nondo, mabati na vifaa vya umeme, ambapo matokeo hayo yamefikiwa kutokana na jitihada za serikali kuhamasisha wawekezaji kujenga viwanda vipya pamoja na upanuzi wa viwanda vya zamani. Pia amesema mradi wa makaa ya mawe ya Mchuchuma na Liganga utaanza kutekelezwa mara baada ya serikali kufikia makubaliano na mwekezaji kwa lengo la maslahi mapana ya taifa.
Moja ya mkataba ambao ulionekana una changamoto ni huu wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo ilipofanyika tathmini kupitia wataalamu wetu, kwa mfano, ikagundulika kwamba kiwango cha chuma na makaa ya mawe kilichopo pale ni kingi kuliko ambacho kiligundulika mwanzoni. Kwa hiyo serikali inasema hapana, kama hivyo ndivyo lazima tufanye renegotiation ya nini? Ya mkataba. Na ndio maana tumetunga sheria ambayo inaruhusu unconscionable terms. Yani unaruhusu, serikali imetunga sheria kupitia bunge, kama tukigundua kwamba mkataba huu hatupati kitu cha maana, tuna bunge limetunga sheria ya kuruhusu serikali kurenegotiate na nani? Na mwekezaji. Kwa hiyo tukaamua kuingia kwenye kurenegotiate. Kwa hiyo tumebishana, hatimaye mwekezaji of course naye alikuwa ngangari kwa sababu alisha saini mkataba.
Kutoka jijini Dodoma, Ni mimi Faustin Mgalafoni.